Watangazaji wengi, yani mwamko sana wa vijana wengi watangazaji. Yani kama hivyo ulivyosema ndoto zako ukutegemea kufika hapa, lakini ulipata challenge gani yani?
Alitegemea.
Challenge gani ulizokutana nazo?
Alitegemea.
Challenge zipo za kila siku ambazo tunakutana nazo, lakini nadhani ni jinsi ya kuangalia changamoto na kuzigeuza zikawa fursa na singependa chochote ambacho unakutana nacho kwenye kazi ambayo umeipenda kuifanya na kuona kitu kikwazo na kikakukwaza, unakichukua na kukifanya fursa na kutafuta suluhu ambayo mbali na kutatua lile tatizo, lakini pia inakupa maendeleo yako mwenyewe binafsi na katika fani yako. Kwa hiyo na hakika kumekuwa na changamoto nyingi, lakini siri ambayo mimi nimeiona na ni kitu ambacho labda kimenipeleka mbali ni kujituma kusema kweli na kufanya kazi bila kuchoka na kutoacha kujifunza kila siku. Kabla sijaanza hata utangazaji wa radio nilikuwa nikisikiliza radio kwa muda mrefu sana, na hata kabla sijaanza kutangaza kwenye TV nilikuwa nikiangalia watangazaji wa TV za ndani ya nchi na hata za kimataifa, na kuangalia na kujifunza kila siku kitu gani wanachokifanya na kuangalia kwa makini kila neno wanalotamka na jinsi wanavyo, kwa mfano wakifanya mahojiano, labda swali la kwanza analirushaje, au wakimaliza mahojiano neno gani la mwisho analomaliza nalo, unaona. Kwa hiyo ni mambo ambayo unajifunza, ni madogo madogo sana, lakini analeta tofauti kubwa sana ukija kuanza kutumia.
You tell us. Actually, rumor has
I know rumor has.